Vipi? Mbona hai hai unanichanganya? Kuna shida gani huko? Oh, wengine bana tunapigana siku asubuhi asubuhi. Mbona kule hamna chochote? Unakimbia nini? Unakimbia nini niambie?
Yaani mpaka sasa hivi yani sijui Samu yuko kwenye hali gani yani.
Samwe?
Samu yule unajua jamaa.
Samwe huyu mpakaji mwenzetu.
Eh, huyo huyo.
Yupo kwenye hali gani kivipi?
Si unajua ile kazi zetu zile kazi zetu. Tulipita mitaa fulani pale, umeona? Tukakuta mdada fulani mwenyewe ananing'iniza kinani chake kile kipochi. Umeona?
Ndio.
Nikamwambiaje Samu mwanangu pita nacho hicho. Umeona?
Ndio.
Jamaa hajafanya kosa kusema kweli. Akapita nacho. Kwenye kupita nacho sasa tukakimbia, mwisho wa siku kwenye kukimbizana tena. Kwenye kukimbia tukamkuta mbele yule mdada vile vile, akasema labda mapacha. Ni vile vile anatuangalia tu, anaukodolea macho tu hivi hivi.
Wewe unaniletea comedy.
Umeona? Tunakimbia tena pale, tunaenda sehemu nyingine pia twamkua na tukuta pia vile vile. Mwisho wa siku sasa pale mimi ndo kafanyaje? Mimi ndo kakimbia Samuel nikamwacha pale pale. Sijajua mpaka sasa hivi Samuel yuko kwenye hali gani.
Samuel huyu mpakaji mwenzetu.
Huyu Samuel huyu unaojua wewe.
Sasa yamempata makubwa kivipi yani maana sikuelewi.
Yaani nilipomwacha mimi kataitiwa.
Wewe utakuwa haupo sawa wewe. Maana unanichanganya kabisa.
Hapana.
Ah. Tumeona kwamba haupo sawa. Unaogopa kitu gani sasa huko? Kuna nini sasa huku kinachokufanya wewe uogope? Wewe utakuwa haupo sawa wewe. Wewe haupo sawa kabisa wewe. Sasa ni kitu gani unachoogopa huku?
Chanzo risi unanifanya nakosa amani, chanzo risi unanifanya nakosa furaha, chanzo risi unanifanya nakosa amani.
Niambie shoga yangu.
Shoga, karibu sana.
Asante sana shoga yangu.
Karibu shoga, nimekuita na maneno hapa tuyajenge. Nataka nirudi kule kwenye ile nyumba niliyoiacha,
Eh?
niende nikafate hati ya ile nyumba.
Sawa.
Yaani ile hati nahakikisha iko mikononi mwangu, kwa sababu tunajenga ile nyumba. Kale katoto kamekuja ni kadogo, unajua kadogo kanatoka sijui Sumbawanga sijui wapi huko sijui Sumba nini, nikakalea pale ndani. Eti leo baba kakakabidhi hati ndio wanayolingia pale ndani Ako katoto.
Kwa katoto sasa.
Sasa mimi bwana naenda kupata ile hati, nataka nimiliki mali zote hapa.
Hamna kukutisha pale hata mmoja. Mbona mimi nikitazama hamna chochote pale ambacho ataopoa wale.
Namwachaje yule mtoto eh? Mama yake kakaa huko hata wajajenga hajui hata msingi unaanzaje. Sisi watu na nyota zetu bwana, tumejenga nyumba ile, tumejenga dude ile hapa, jumba la kufa mtu.
Eti kanapewa hati. Hey, yani hakikisha pale ndani anatoka. Huyo baba yake mdogo, si baba yake wa kufikia, atajua mwenyewe kwa kumpeleka. Karudi zake huko Sumbawanga, kaendelee kuwanga huko.
Anakutisha na Sumbawanga?
Ah, hawanijui. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Yaani wale. Yaani naona kama visisimizi wale, kama yule babake mdogo si kakata tu kalafu kule.
Kwani wale wanakuchukuliaje kwa mfano? Yaani wakikutazama.
Hawanijui.
Eh?
Hawanijui.
Wanakuchukuliaje kwa mfano? Mbona nashangaa watu wanakufatafata nyuma sijui nini, sijui nini. Eh? Mimi kila nikitazama mbona shoga yangu utashinda?
Mimi nashukuru sana shoga yangu. Endelea tu kunitia moyo. Tusitupane bwana.
Tusitupanaje kwa mfano? Hatuwezi kutupana shoga yangu, wala usiwazi. Na nakuamini utapambana, mali ile itakuwa hapa.
Naachaje kwa mfano? Naiachaje?
Hawakuwezi. Shaona kwanza hapa hawakuwezi.
Ah, baby, umekuja saa ngapi? Safi. Vipi kutoka hapo?
Safi. Mbona hauko sawa?
Hapana, nilikuwa niko mbali sana. Yaani mwili wangu ulikuwepo hapa lakini akili yangu ilikuwa mbali sana.
Yeye unaniambia uko sawa wakati mimi nakuona hauko sawa.
Ah, mbona niko sawa tu wewe? Sema kuwa kwamba leo sijaamka vizuri. Najisikia kama homa, sio homa hivi lakini mbona niko sawa.
Unaumwa?
Yaani mwili wangu tu sijisikii tu lakini niko sawa.
Haupo sawa. Ila kama unanificha sawa, ila mimi najua kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Unajua kila kitu?
Najua.
Unajua kitu gani?
Nikutoe hofu. Yaani humu ndani kuna mauzauza. Tena sana. Kabisa. Kabisa nakwambia.
Tatizo yepi wewe? Una kitu kimoja. Ukiota jambo ukija kuamka unaashiria kabisa kwamba ni kweli, lakini hizo ni jozi tu ambazo unaota.
Hapana.
Kuwa na amani.
Hii sio ndoto. Ni live kabisa. Yaani humu ndani humu unakuta hujatandika kitanda, unakuta kishatandikwa, umekaa, TV imezima, unakuta imewashwa. Umedeki kwa maji machafu, umeweza kudeki sasa hivi. Chooni huko umepanga vitu vizuri, lakini unakuta ni vurugu vurugu ni vurugu mwanzo mwisho.
Hakuna matatizo yoyote tu. Kuwa na amani. Na kama kungekuwa na haya mauzauza unayoyasema wewe, mimi nisingekuwa mpaka sasa hivi hapa. Maana mimi mwenyewe pia ni mwoga sana.
Sasa kwa una mawazo kama sio hicho kinachokusumbua humu ndani, kwa nini ukae na mawazo hapa? Unashindwa kupokea simu zangu na kupigia simu, upokee simu, natuma meseji, unijibu.
Epi.
Upo bize na mawazo.
Yaani usichokijua kipenzi changu, simu iko ndani nimeiacha chaji. Yaani hapa yenyewe kwanza sina simu. Simu nimeiacha ndani. Na kwa sababu ya uchovu niliokuwa nao, kwa simu ilikuwa jana nimechezea sana usiku, asubuhi nikaacha chaji hapo, ndio maana nimetulia hapo, nilikuwa nimekaa hapo. Lakini kuwa na amani, hakuna chochote kilichoendelea. Sawa?
Sawa.
Nakupenda sana.
Ah, jirani.
Vipi ndiye?
Salama sasa hivi.
Ah, salama kabisa. Karibu ndugu yangu.
Naona unakorofisha kwanza hapo.
Ah, bana. Korofisha kidogo, si unajua tena muda wenyewe huu.
Kweli.
Ah, niambie.
Ah, safi. Natoka mihangaikoni huko. Nikaona ngoja niende kwanza nyumbani nikapumzike.
Sawa.
Bahati nzuri nimekukuta. Upo.
Ah, nipo.
Imekuwa vizuri kwa sababu Jana Mwepela Umefanya vitu ambavyo mimi nilishindwa kukuelewa kabisa, yaani kiasi kwamba mpaka nikafikiria kwamba wewe jana ulikuwa unaanzwa na uchizi.
ndugu yangu.
Sasa leo nimekukuta katika hali ambayo upo katika modi nzuri, unaweza ukanieleza ni vitu gani ambavyo vimetokea jana ili na mimi nivijue vilivyopelekea mpaka ukawa kwenye hali ile.
Ni kweli Ndilia, jana kilichotokea tulikuwa kwenye mitaa yetu kule juu, kama unavyojua hizi kazi zetu wenyewe za kukwapua kwapua na Mwenzangu Samu, tukapita pita mtaani bana, ukakutana na dada ana kipochi chake kakishika mkononi, kaambia Samwe tenacho hivi.
Za wizi.
Jamaa akakichukua kweli kile kipochi, shika mkononi, tukakimbia. Kwenye ukimbia kimbia, tukakuta tukaingia kwenye kona, mbia tuangalie kilichomo ndani kwenye pochi, tumepumzika ujue hapo. Mwenzangu anafanya hivi, mwambia mbona vidole hivi havikunjuki? Umeona? Nikamwambia mwanangu acha masiara basi, tutoe kipochi tuangalie ndani mna nini. Ambia vidole havikunjuki.
Yaani vidole vilikuwa kwenye pochi au pochi ilikuwa kwenye vidole?
Yani kashika kile kipochi kaikifanya hivi. Umeona kwenye Hivi.
Kaikumbatia.
Umeona? Sasa nimefika akamwambia bana kitoe, toa tuangalie kilichomo ndani humo. Ambia bana mimi vidole hivi havikunjuki. Umeona? Kaambia bana acha masiara. Nikajaribu kumshika vile vidole kufanya hivi kweli ni vigumu. Kaambia sasa kwenye pale kurupushani sasa akatokea yule. Yule mdada ambaye tuliomuibia.
Huyo mdada mliomuibia tena.
Vile vile katokea pale pale hu. Bana tukaunga, tukakimbia. Tukakimbia pita huku pita huku, tukaingia kwenye kuna kichaka fulani, tukasema hapa mwenzangu tufanyeje? Tutulie kidogo.
Tujifiche.
Ehe, tujifiche. Kwenye kujificha sasa tumetulia tulia pale, akatokeza tena. Sasa mimi pendo nimepata nafasi ya kukimbia, lakini mwenzangu pale hajapata nafasi ya kukimbia, mimi nimemwacha pale pale. Ndio kipindi kile nilivyo ninafika hapa sasa, jamani nimemwacha kataitiwa, sijui sasa mwenyewe kafanywa nini sasa hivi huko, kapelekwa wapi, lakini nimemwacha mimi na ule mdada.
Mwepela, unajua muda mrefu sana nazungumza hili swala kwamba udokozi, wizi, ukatili sio mzuri, unawapelekea muwe katika sehemu ambayo si sahihi kwenye maisha yenu.
Okay.
Lakini mlishindwa kunielewa kabisa. Nikawaambia acheni wizi, kama shida ni kazi, kazi ninayoifanya mimi hata nyie pia mnaiweza. Tunaweza tukashirikiana tukafanya kazi tukatafuta riziki zetu za halali na maisha mengine yakaendelea, lakini nyie mmeshindwa kunielewa. Ikafika stage sasa hata mimi mtaani ninapopita humo siaminiki, inaonekana mimi ni mwizi kwa sababu nakaa na nyie vibaka hapa ndani. Ni maisha gani haya?
Dilia, hata kipindi kile jana unaniuliza hapa, ule mdada tena alitokea hapo hapo maeneo hapo, katokea hapo mimi na kuonyesha, angalia hapo, alitokeza yule yule mdada yule.
Mbona jana
Ndio maana nikaingia ndani mimi kuku.
Mbona jana mimi nimeshindwa kumuona?
Sijui yule itakuwa sio mtu wa kawaida. Jana kaja hapa kaninyosha hivi na kueleza mimi, akaninyosha kidole. Mimi nikaingia ndani.
Na bado yatakuta makubwa zaidi ya hayo.
Sina muda mrefu sana wa kuupoteza. Nachodai unipe hati ya nyumba.
Sasa unavyodai hati ya nyumba unamaanisha nini?
Hali ya kuwa unatambua hata 40 ya baba haijamalizika toka kufariki kwake. Leo unadai hati, unamaanisha unazipenda sana hati kuliko baba yangu.
Mimi na 40 wapi na wapi baba? Aliyekufa ni baba yako wewe, mi baba yangu yupo. Wewe ndio unatakiwa usubiri 40, sio mimi.
Mbona unazungumza maneno makali sana? Huu msiba sio wa kwangu tu, hata pia unakuhusu mama yangu.
Mimi haunihusu. Nishakwambia tangu awali. Sitaki maelezo marefu. Nipe hati ya nyumba niondoke. Hizo 40 zako sio nini, utasubiri wewe uliofiwa.
Sawa mama yangu. Labda nizungumze kitu kimoja ambacho kitambue. Au nakitambua lakini unakipuuzia. Kabla ya baba yangu kufariki, kipindi anaumwa,
Hizi mali zote amenimilikisha mimi. Kama utambui basi ndio hivyo.
Oh.
Hizi mali kwa sasa zipo mikononi mwangu.
Baba amenimilikisha mimi hati. Anakumilikishaje wakati mimi na baba yako tunaanza na kuoana, hata yai lako bado hata sijalijua.